Vishoka wakatisha tiketi kinyume na miongozo katika vivuko vya serikali wametakiwa kuondoka mara moja na watumishi kufanya wajibu wao kwa kufuata kanuni na sheria zilizopo. Watumishi wa halmashauri wameshauriwa kufanya kazi kikamilifu ili kutoipa hasara serikali kutokana na baadhi ya changamoto zilizobainika na TAKUKURU katika ufuatiliaji wa miradi ya kimkakati. Hayo yamesemwa na mkuu wa TAKUKURU Mwanza James Ruge alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, na hapa anafafanua zaidi.
Masoko ya biashara nchini tulibaini mapungufu. Mapungufu ilikuwa ni kwamba serikali hupoteza mapato katika baadhi ya masoko kutokana na ushuru kutokusanywa ipasavyo na mawakala waliopewa kazi hii na halmashauri. Lakini mbili, imebainika kutofuata kwa sheria ndogo ndogo za halmashauri zilizotungwa ili kusimamia shughuli za uendeshaji wa masoko katika halmashauri zetu. Kwa hiyo TAKUKURU kwa sasa hivi katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi Machi, Aprili, tumepanga kufanya vikao na warsha na wadau wa masoko ambayo tuliyatembelea na kukagua, na kwa pamoja tujadili hizi changamoto zilizobainishwa kwenye ufuatiliaji wetu na kuweka mikakati ya pamoja itakayowezesha shughuli za biashara kufanyika katika mazingira mazuri yanayopelekea kuongezeka kwa mapato yanayotokana na tozo za ushuru unaokusanywa. Lakini pili, nimezungumzia kwamba tulifanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika eneo letu la kivuko cha Kigongo-Busisi. Shida iliyokuwepo pale, magari yanayofahamika kama VIP kutofanyiwa scanning na mapato kutolipwa. Lakini namba mbili, kuchezewa kwa mitambo ya scanners na kusababisha tiketi moja kuuzwa mara mbili. Lakini tatu, magari ya watu binafsi kupita bure yakidaiwa ni magari ya watumishi wa serikali. Lakini nne, wakata tiketi kutegemea maelekezo ya wenye magari, hasa magari makubwa, bila kujiridhisha aina ya gari linalokatiwa tiketi, yaani zile Excel za magari haya kutozingatiwa. Lakini tano, vishoka kukatisha tiketi kinyume na miongozo ya kiutendaji. Kwa hiyo tulikaa kama TAKUKURU, tulikaa na hawa watendaji wa hiki kivuko cha Kigongo-Busisi na tukatoa maelekezo, tukakubaliana kwamba ni lazima sasa kila mtumishi azingatie majukumu yake, yani wale wakata tiketi, wakaguzi wa tiketi, wapima uzito wa magari, kila mmoja kwa nafasi yake wazingatie utaratibu ambao umewekwa na serikali wa kuhakikisha kwamba kila hatua ya upimaji, ya ukataji wa tiketi na ukusanyaji wa tozo hizo unafanyika. Lakini pia miongozo kuhusiana na mizani, kwa maana magari yote yalipiwe tozo, skana husika zisimamiwe na wataalamu husika, na vishoka walioko pale waondolewe ili kuboresha mapato ya kivuko chetu cha Kigongo-Busisi. Barabara zinazounganisha vijiji 9 vya vijiji vya Mantare, Mwanekei wenye thamani ya milioni 37. Barabara nyingine ni kutoka kijiji cha Maligusu hadi Mwabasabi yenye thamani ya milioni 70. Barabara nyingine ni vijiji vya Manao hadi Nyamigamba vyenye thamani ya milioni 24. Lakini mwisho ni barabara inayojengwa kati ya kijiji cha Muhurula hadi Chamva Bomba wenye thamani ya milioni 254. Miradi yote hii iko katika wilaya yetu Kwimba. Thamani ya ujenzi wa barabara hizi nne ni milioni 386. Kwa hiyo kilichobainika kwenye ujenzi wa zile barabara ni mkandarasi kutotumia kifusi kilichokubalika.
Aidha, ameongeza kuwa saruji iliyotumika kujenga kituo cha afya cha Mwawile Misungwi ilikuwa chini ya kiwango.
Kulikuwa kuna ujenzi wa kituo cha afya Mwawile Misungwi chenye thamani ya milioni 500. Simenti iliyotumika katika ujenzi ilikuwa ni ya kiwango cha chini cha 32.5 R badala ya kile cha 42.5 R iliyolipwa kwa mzabuni. Kwa hiyo uchunguzi wa kiukaji wa taratibu za manunuzi ya simenti hii katika ujenzi wa kituo cha afya Mwawile Misungwi umeanzishwa na uchunguzi huu unaendelea.
Ametoa wito kwa wakandarasi, wazabuni na wananchi kutimiza wajibu ili kuendeleza kutekeleza dhima ya serikali kufikia malengo yake.
Wakandarasi wote kwa pamoja tuna dhamana ya kusimamia na kutekeleza miradi hii ndani ya mkoa wetu wa Mwanza ili kuendeleza kutimiza wajibu wetu ipasavyo, ili kutekeleza dhima na malengo ya serikali Kuhakikisha thamani ya fedha inazingatiwa na kufikisha maisha bora kwa wananchi wake.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.